Saa 12 saa za Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Martha Saranga. Karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Israel yaendeleza mashambulizi jijini Gaza na kuharibu jengo la tatu kwa ukubwa, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo. Serikali ya Tanzania yasema haina nia ya kubana uhuru wa habari, siku chache baada ya kusitisha leseni ya maudhui ya mtandaoni kwa jukwaa la Jamii Forums.
Siyo nia ya serikali kubana uhuru wa vyombo vya habari, isipokuwa tu pale ambapo chombo ama jukwaa fulani linafanya makosa. Tutaendelea kujenga mazingira bora ya habari hapa Tanzania.
Na katika gumzo tunaangazia hatua ya Israel kuendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Nini hasa malengo yake na mustakabali wa kukomesha vita?
Serikali hii imekwisha tamka mara kadhaa, wakinukuliwa mawaziri wake, kuwa wao swala la mateka sio kipaumbele chao, sio kipaumbele chao. Kwa hiyo wao wana mipango yao mingine kabisa kwenye mzozo huu, sio swala la mateka.
Kwanza David Nkya anakusomea muktasari wa habari.
Asante Martha, na bila shaka hujambo msikilizaji. Waziri wa fedha wa Marekani amesema Washington ipo tayari kuongeza shinikizo kwa Urusi baada ya mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, lakini inahitaji nchi za Ulaya kufuata mkondo huo. Scott Bessent amesema kwamba ikiwa Marekani na Umoja wa Ulaya zitachukua hatua pamoja kuanzisha ushuru wa pili kwa nchi zinazonunua mafuta ya Urusi, itasababisha kuporomoka kabisa kwa uchumi wa Urusi. Mataifa yenye nguvu ya Ulaya kwa muda mrefu yameitaka Washington kuongeza shinikizo dhidi ya Moscow, ambapo Rais Donald Trump amesema yupo tayari kuingia katika hatua ya pili ya kuiwekea vikwazo Urusi, lakini hakutoa maelezo zaidi. Maandamano makubwa yamefanyika katika mji wa Sao Paulo nchini Brazil kupinga kesi inayomkabili rais wa zamani wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Anatuhumiwa kupanga njama ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofeli dhidi ya rais wa sasa Luiz Inacio Lula da Silva baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu karibu miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, Bolsonaro amekanusha mashtaka hayo. Mahakama inatarajiwa pakubwa kumtia hatiani Bolsonaro katika siku chache zijazo. Wafuasi wake wamelitaka bunge kuidhinisha msamaha ambao unaweza kumwezesha kuwania tena urais mwakani. Hata hivyo, pendekezo hilo limekataliwa na Rais Lula na wafuasi wake ambao walifanya maandamano madogo katika baadhi ya mji ya Brazil. Umoja wa Mataifa umelaani mauaji ya takriban watu 63 kaskazini mashariki mwa Nigeria mwishoni mwa juma. Baadhi ya watu wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa Kiislamu walivamia kijiji cha Daru Jamal, jimbo la Borno, wakiwafatulia watu risasi kiholela na kuchoma moto nyumba na magari. Zaidi na Sambatenzi.
Shambulio hilo ni la hivi punde zaidi katika msururu wa mashambulio mabaya ya watu wanaoshukiwa kuwa wanajihadi ambao wamekuwa wakiendesha uasi wa miaka 16 na kuua zaidi ya watu 30,000 na wengine zaidi ya milioni 2 kuyahama makazi yao. Katika taarifa yake, mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Nigeria, Mohamed Fall, amesema kuwa idadi isiyojulikana ya watu pia walitekwa nyara na kuzitaka mamlaka za Nigeria kuwakamata wahusika wa shambulio hilo. Shambulio hili la hivi punde linazua maswali kuhusu msukumo mpya wa serikali wa kufunga kambi za wakimbizi wa ndani bila hatua za kutosha za usalama.
Na mamlaka ya Taliban nchini Afghanistan imesema operesheni ya kusaka watu katika eneo lililokumbwa na tetemeko la ardhi wiki moja iliyopita sasa limekamilika. Mkuu wa usimamizi wa majanga Nordin Turabi ameambia BBC kwamba watu 2200 wameuawa huku zaidi ya 3,000 wakijeruhiwa. Amekanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba wanawake walitekelezwa ama walitelekezwa wakati wa shughuli za uokoaji katika jimbo la Kunar. Amesema wanaume na wanawake waliokolewa kutoka kwenye vifusi waliopelekwa hospitalini kwa kutumia helikopta. Pia ameikosoa Marekani kwa kutotoa msaada wowote. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu David Nkya. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio shirika nchini Tanzania ni pamoja na Radio 1 na Bomba FM Mbeya. Kenya ni Count FM, Uganda Radio Lira na Voice of Karamoja. Nchini DRC Radio Muungano Beni na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga.
Israel imeishambulia tena Gaza na kuharibu jengo la tatu kwa urefu katika jiji hilo na kufanya idadi ya majengo yaliyobomolewa wakati wa operesheni yao ya kujaribu kulitwaa eneo hilo kikamilifu kufikia 50 kwa mujibu wa idara ya uokoaji ya Palestina, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
Shambulio dhidi ya jengo refu la mnara wa Aliluya lilitokea siku ya Jumapili na lilitokea wakati ambako vikosi vya Israel viliwaua watu 65 katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza, wakiwemo 49 katika maeneo ya kaskazini mwa eneo hilo ambalo lilikuwa limezingirwa. Jeshi la ulinzi la Israeli lilisema lilitoa amri za kuwahamisha watu kabla ya shambulio hilo na kudai kuwa jengo hilo lilikuwa linatumiwa na wanamgambo wa Hamas kama kituo cha uchunguzi na ukusanyaji wa taarifa za kijasusi. Hata hivyo, Wapalestina wanasema jengo hilo lilikuwa linahifadhi familia zilizohamishwa na kwamba raia wengi walikuwa wakiishi katika mahema ya jirani na eneo hilo la mnara. Halif En Nafari ni mmoja kati ya watu waliopoteza makazi yao katika eneo hilo.
Kwa jina la Mungu, hatujui tutaenda wapi. Usiku wa leo tutalazimika kulala barabarani. Alieleza kuwa hema lake na blanketi viliharibiwa na mlipuko huo na kwamba kila siku anahatarisha maisha yake kutafuta blanketi na chakula kwa ajili ya familia yake.
Israeli imeendelea kurusha vipeperushi katika jiji la Gaza likiwataka wakazi wahamie Al-Masawi kusini mwa ukanda huo, eneo ambalo linaelezwa kuwa ndio eneo salama zaidi kwa binadamu kwa sasa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa kambi zilizoko eneo hilo zimejaa kupita kiasi na hakuna usalama. Wakati huo huo, Hamas imesema iko tayari kuketi mara moja katika meza ya mazungumzo kufuatia kile ilichokiita mawazo kutoka upande wa Marekani yanayolenga kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Katika taarifa yao iliyotolewa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kwa kusema kuwa ametoa onyo la mwisho kwa Hamas kukubali makubaliano ya kuwaachia mateka walioko Gaza.
Taarifa yake Omari Mkambara. Tuangazie nchini Tanzania ambako serikali ya Tanzania imesema haina nia ya kubana uhuru wa habari ama kunyanyasa wanahabari siku chache baada ya kusitisha leseni ya maudhui ya mtandaoni kwa jukwaa la Jamii Forums. Mamlaka ya mawasiliano nchini humo TCRA imesema uamuzi huu umetokana na Jamii Forums kuchapisha taarifa ambazo zimeonekana kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kuhusu maudhui ya mtandaoni. David Nkya na maelezo zaidi.
Hatua hii inafuatia minong'ono iliyoibuka kutokana na kufungiwa kwa siku 90 kwa jukwaa hilo maarufu nchini Tanzania, huku mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA ikisema kwamba Jamii Forums ilishindwa kutafuta maoni ya mamlaka katika baadhi ya picha na maelezo walioyaweka mtandaoni. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa amesema kwamba serikali haina nia ya kubana uhuru wa vyombo vya habari nchini humo.
Ukiukwaji huo umetokana na taarifa za kupotosha, kukashifu na kudhalilisha serikali, akiwemo pia rais. Sio nia ya serikali kubana uhuru wa vyombo vya habari wala kuwanyanyasa waandishi wa habari, isipokuwa tu pale ambapo chombo ama jukwaa fulani linafanya makosa. Tutaendelea kujenga mazingira bora ya habari na waandishi wa habari hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Jamii Forums Maxence Melo amesema kampuni hiyo itakata rufaa ili kupinga maamuzi hayo ya serikali ambayo ameyataja kwamba yameathiri jukwaa hilo la habari.
Nasikitika kwamba maamuzi haya si maamuzi tuliyotarajia, lakini mwisho wa siku tulishaona dalili, kwa sababu kuna mambo mengi yaliyojitokeza hapo awali. Tunafikiria namna iliyo rafiki ya kuweza kukata rufaa. Tunasikitika kwamba tuliambiwa, kwa mfano kama Rostam, hatukuweka mizania, tukachukua taarifa za upande mmoja, lakini tumeona kuna wenzetu ambao wamefanya kwa upande wa pili, kwa upande wake Rostam bila kuchukua mizania, lakini hao hakuna aliyesikia wakichukuliwa hatua.
Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania Deodatus Balile amesema anapinga vikali kufungiwa kwa chombo chochote cha habari nchini humo na kuitaka serikali kutafuta njia sahihi zaidi ili kuondoa mivutano.
Msimamo wetu sisi kama wadau wa haki ya kupata habari na kama Jukwaa la Wahariri Tanzania tumekuwa tukisema bayana kwamba tunapinga ufungiaji wa vyombo vya habari kwa sababu tu kuna habari moja ambayo ina matatizo. Tunapinga pia Utaratibu wa watu kutumia vyombo vya habari kuchafua wengine.
Sheria hii ya maudhui ya mtandaoni ambayo ilipitishwa mwaka 2020 inaipa mamlaka makubwa TCRA na hivyo kuwa mwiba kwa watoa maudhui mtandaoni, kama anavyosema mwanasheria Fulgence Masawe.
Inaipa mamlaka makubwa sana TCRA kwenye usimamizi pamoja na kuwachukulia hatua wale wanaokiuka. Sasa changamoto kubwa ambayo tumeiona kwenye hii sheria ni kwamba mbali na sheria kuwa kali, anayekutuhumu ndio huyo huyo anayekutolea maamuzi.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Kila mwaka huko Madhya Pradesh nchini India, vijiji viwili vinavyotenganishwa na mto Jam hukutana kwa tamasha la Gotmar, desturi ya kitamaduni ambapo maelfu ya watu hukusanyika kurushiana mawe. Tamasha hilo linalofanyika baada ya sherehe ya mavuno huacha mamia ya watu wakiwa wamejeruhiwa kila mwaka, na rekodi rasmi zinaonyesha zaidi ya vifo 12 tangu mwaka 1955. Mamlaka zinakiri kuwa zimeshindwa kutekeleza marufuku hiyo, zikisema imani za kienyeji zimekita mizizi sana. Wazee wa kijiji na wafanyakazi wa kijamii wanataka tamasha hilo likomeshwe, wakieleza athari kwa familia zilizopoteza wapendwa wao au kuachwa na majeraha mabaya. Mwandishi wa BBC Frank Mavura na simulizi zaidi.
Kila mwaka huko Madhya Pradesh, India, vijiji viwili hukutana kwa sherehe ya Gotmal. Lakini hii si dance, si muziki, ni sherehe ya kurushiana mawe, mvua ya mawe. Watu kati ya 40,000 hadi 50,000 hukusanyika kushuhudia, huku watu 500 hadi 600 wakirusha mawe kwa wakati mmoja. Matokeo yake sasa ni nini? Mamia ya majeruhi kila mwaka. Rekodi zinaonyesha tangu mwaka 1955 zaidi ya watu 12 wanapoteza maisha, na mwaka huu pekee karibu watu 1,000 walijeruhiwa.
गरीब जनता रहती है, उसको यदि पैर टूट गया।
Sasa fikiria hili, una kisasi na jirani yako wa kijiji cha pili, labda alikupokonya mke au mume, huwezi kumfuata, unasubiri hadi Gotmal ifike, kisha unaingia vitani, unasema leo ndio siku yangu ya kulipa deni kwa mawe. Hiyo mvua yake hiyo ataomba po.
लोगों की जो भीड़ है।
Wazee na wanaharakati wanasema huu ni utamaduni unaoleta maumivu zaidi kuliko furaha, lakini maafisa wanasema hawawezi kuupiga marufuku. Watu wanaamini ni sehemu ya tamaduni zao. Walijaribu hata kubadilisha mawe na mipira ya plastiki, lakini wapi. Kwa sasa Gotmal inaendelea, mapigano ya mawe yaliyojaa majeruhi, lakini bado linaitwa tamasha la mawe.
Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa hiyo zaidi, BBC Swahili. Na sasa nampisha viwanjani Victor Kenani.
Shukran Martha. Tunaanza na tenisi ambapo Carlos Alcaraz aliibuka mshindi katika sura mpya ya upinzani wake mkali na Jannik Sinner akipata ushindi wa seti 4 na kurejesha taji la US Open. Mhispania Alcaraz alianza kwa nguvu na akastahimili mapambano ya Sinner katika seti ya pili kabla ya kusonga mbele na kushinda kwa seti za 6-2, 3-6, 6-1 na 6-4 jijini New York. Fainali ya wanaume ilicheleweshwa kwa nusu saa kutokana na hatua za ziada za usalama zilizowekwa kwa sababu ya uwepo wa rais wa Marekani Donald Trump. Bingwa mtetezi wa French Open Alcaraz alionyesha ubora na hivyo kuhakikisha anarudisha taji la US Open aliloshinda kwa mara ya kwanza mwaka 2022. Tuelekee kwenye mbio za magari ya langalanga ambapo Max Verstappen alipata ushindi wa kishindo kwenye mbio za Italian Grand Prix siku ya Jumapili mbele ya wapinzani wa ubingwa na wachezaji wenzake wa McLaren Lando Norris na Oscar Piastri. Ulikuwa ushindi wake wa kwanza tangu mwezi Mei na watatu pekee msimu huu na ukakamilisha wikendi bora Monza kwa bingwa mara nne wa dunia ambaye Jumamosi aliweka rekodi ya muda wa haraka zaidi katika historia ya Formula 1 kwenye uwanja huo na kuchukua nafasi ya kwanza kuanzia mbio. Norris alimaliza wa pili karibu sekunde 20 nyuma ya Verstappen na kupunguza pengo kwa Piastri katika mbio za ubingwa hadi pointi 31. Tukihamia kwenye MotoGP, Alex Marquez alivunja rekodi ya ushindi wa mfululizo wa mbio 7 wa kaka yake Marc baada ya kushinda mbio za nyumbani za MotoGP huko Catalonia. Marc ambaye ameshinda mbio 10 kati ya 14 zilizopita alikuwa ameshinda mbio za sprint siku ya Jumamosi baada ya Alex kuanguka wakati akiongoza akiwa amebakisha mizunguko 4 pekee. Tuelekee kwenye soka ambapo kipa wa Manchester United Andre Onana amekubali kuhamia kwa mkopo Klabu ya Uturuki ya Trabzonspor. Uhamisho huo haujakamilika, lakini vyanzo vya karibu na mchezaji vinatarajia utakamilika kwa wakati ili acheze mchezo wake wa kwanza dhidi ya Fenerbahce siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi Septemba. Dirisha la usajili nchini Uturuki lipo wazi hadi siku ya Ijumaa, jambo linalotoa nafasi ya dili la Onana ambaye yupo kambini na timu ya taifa ya Cameroon kukamilika. Nitakomea spoti hapo kwa sasa asubuhi ya leo. Shukran sana Martha.
Habari kuu asubuhi hii, Israel yaendeleza mashambulizi jijini Gaza na kuharibu jengo la tatu kwa ukubwa, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo. Serikali ya Tanzania yasema haina nia ya kubana uhuru wa habari siku chache baada ya kusitisha leseni ya maudhui ya mtandaoni kwa jukwaa la Jamii Forums. Na katika gumzo tunaangazia hatua ya Israel kuendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza. Nini hasa malengo yake na mustakabali wa kukomesha vita? Hii ni BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika ya Kati, saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Wakati mataifa mengi ya Afrika hutegemea kununua ndege kutoka nje ya bara hilo, nchini Tanzania vijana 13 wa Kitanzania wameamua kuandika historia mpya. Vijana hawa wanaongozwa na maarifa kutoka vyuo vya ufundi vya ndani, wanaunda ama kutengeneza ndege kwa mikono yao, kuanzia hatua ya mchoro hadi kukamilika. Wana uwezo wa kutengeneza ndege moja kwa mwezi, ambapo hadi sasa wamekwisha kutengeneza ndege ndogo 9, 5 kati ya hizo zikiwa zimekamilika na kuthibitishwa na mamlaka za ndege Tanzania. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu ametembelea karakana yao huko Morogoro.
Ni ndani ya karakana ya uwanja mdogo wa ndege Mazimbu, Morogoro. Vijana 13 wa Kitanzania wanashinda hapa kutengeneza ndege. Ndege hizi ndogo za kisasa aina Skyleader 500 na 600 zina uwezo wa kubeba abiria wawili, kuruka zaidi ya saa 7 mfululizo na kutumia mafuta ya petroli ya kawaida tu ya magari au bodaboda.
Lakini hii hapa na hii hapa ni chuma.
Lilian Jackson ni mmoja wa wanawake wawili pekee kati ya vijana hawa 13.
Na kwa maana kwamba hii hapa na hii.
Anaeleza alivyojisikia siku ya kwanza kabisa ndege aliyoshiriki kuitengeneza ikipaa.
Kwa kweli furaha ambayo haielezeki, nilifurahi sana.
Nasikia kula siku hiyo kabisa. Nakula.
Kiukweli sikio baada ya kuruka tulienda hatukula mchana, tulikula dina.
Na uliona kwamba inawezekana, yani
Sikuwahi kufikiria, niseme uongo. Mtu yote ukimwelezea kwamba unatengeneza ndege anashtuka, kutengeneza ama kuassemble. Yani mtu anakuwa sasa ndo pale kuna kutokea mchanganyiko wa kuunda na kuunganisha.
Anachokisema hapa Lilian kinaakisi mashaka ya walio wengi.
Kwa Tanzania bado kidogo, mimi siwezi kuipanda kwa sasa hivi, siwezi kwa sababu teknoloji bado ni vigumu, kwa
Kwa nini? Kwa nini?
Watengeneze tu kwanza, watengeneze tu ile kufanya.
sababu.
Namuuliza Lilian kwa nini inakuwa ngumu kueleweka.
Inakuwa ngumu kwa sababu yani uelewa wa Tanzania tunajua tunaweza kutengeneza vitu vidogo vidogo, sabuni sijui nini, lakini ndege inaruka angani ni kitu ambacho ni kama uchawi kweli.
Kama uchawi hivi. Lilian aliyepata ujuzi wa kutengeneza ndege ndani na nje ya Tanzania ananipitisha hapa hatua kwa hatua za utengenezaji wa ndege.
Kwanza tunaanza kucollect vifaa. Tukishamaliza kuunganisha hizi parts ndogo ndogo, tunakuja sasa kwenye parts kubwa, ambao ndo tunasema sasa hii ni fuselage, tunakuja kutengeneza nayo bawa, ile cabin inaanza ndogo ndogo kwanza, afu ndo unakuja kwenye kubwa.
Na hivi hivi kutoboa, kupima, kukata, ni kila kitu unafanyika hapa.
Hesabu zote zinafanyika hapa, tuna miongozo yetu kama unavyoona, kuna hesabu zipo huko.
Na nikapata nafasi ya kupaa na moja ya ndege hizi.
Niseme ukweli kwamba katika maisha yangu sikuwahi kuwaza wala kuota kwamba kuna siku nitakuja kupanda ndege ambayo imetengenezwa na Watanzania kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, lakini pia kuendeshwa na Mtanzania wa kwanza Rubani Sengati, kuendesha ndege ambayo imetengenezwa na Watanzania hapa hapa Tanzania.
Ilikuwa safari fupi ya burudani juu ya mji wa Morogoro. Suala la ubora na usalama ndio kipaumbele cha kwanza cha vijana hawa.
Kwa sababu ndege ni chombo ambacho kinaaminika kwa 100% kwa kiusalama. Kwa hiyo tunahakikisha ndege zetu zipo kwenye ule ubora unaotakiwa ili kuhakikisha yani ajali za ndege nini zisiwepo.
Taarifa yake Yusuf Mazimu. Kama tulivyokufahamisha katika taarifa yetu kuu kwamba Israel imeshambulia tena Gaza na kuharibu jengo la tatu kwa urefu katika jiji hilo na kufanya idadi ya majengo yaliyobomolewa wakati wa operesheni yao ya kujaribu kulitwaa eneo hilo kikamilifu kufikia 50 kwa mujibu wa idara ya uokoaji wa Palestina, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo. Sasa kwa kuwa Israel inasemekana kuwa na uwezo wa kufanya ujasusi wa hali ya juu na kutekeleza mashambulizi mazito bila kujali, ni dhahiri kwamba wameshindwa kuisambaratisha Hamas na kuwaokoa mateka wao na kukomesha vita na vitendo vya mauaji ya Wapalestina wasio na hatia. Nimezungumza na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati.
Serikali inayoongoza Israeli hii ya mrengo wa kulia ni serikali ambayo ni ya Wazayuni, ni serikali yenye malengo ya mbali ya Israeli, sio kile ambacho wanakiona. Serikali hii imekwisha tamka mara kadhaa, wakinukuliwa mawaziri wake kuwa wao swala la mateka sio kipaumbele chao, sio kipaumbele chao. Kwa hiyo wao wana mipango yao mingine kabisa kwenye mzozo huu, sio swala la mateka. Sasa hata kama Hamas wakisema waachie mateka wote, bado hao vita itaendelea kwa sababu wao wana malengo mengine, na hilo wamelizungumza mara kadhaa. Sasa kuna kile ambacho ni mahitaji ya raia wengi wa Israeli, mateka, na baadhi ya nchi wanazungumza kuhusu mateka. Sasa hapa ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, ndio maana unaweza kuuliza kuwa Israeli na ujasusi wao wameshindwa kufahamu. Israeli wanaweza kuwa wanafahamu mateka wako sehemu gani, lakini pia hata sehemu ambayo mateka walipo ni sehemu hatari, maanake huwezi kuingia moja kwa moja, kama vile waziri mkuu wa majeshi anavyozungumza Eyal Zamir kuwa mateka wetu tunaweza kwenda tukatumia nguvu, lakini uhakika wa kuwapata wakiwa salama ni mdogo sana.
Kumekuwa na maandamano ya baadhi ya Waisrael wanaotaka serikali yao isitishe mashambulizi kwa madai kwamba yanahatarisha usalama wa jamaa zao waliotekwa, lakini waziri mkuu Netanyahu anasema vita lazima vinaendelea. Katika muktadha huo, vitaendelea hadi lini?
Ukimsikiliza aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israeli kipindi cha nyuma Yoav Gallant, wazo la kuimaliza Hamas lilianza tangu mwanzo wa mzozo. Ni katika kitu ambacho alikuwa anakipinga sana, na ni kitu ambacho alikuja kukizungumza baada ya kuondoka kwenye hiyo nafasi, wakati wakijibizana maneno na Netanyahu. Anasema kuwa unapozungumza kusema kuwa unafuta Hamas ni kitu ambacho huwezi kukifuta, huwezi kufuta kitu ambacho hakionekani, manake wale Hamas wamebeba jukumu, yani ni ideology ilivyo kuwa unaweza kusema kuwa ni kusudi. Sasa kusudi huwezi kulifuta kwa kuliondoa, ni vitu ambavyo vinaishi ndani ya watu. Ni hilo swala jingine la Hamas. Lakini Israel mara kadhaa ilisha kariri ikasema kuwa ilikuwa imewaangamiza sana Hamas. Hata kabla ya makubaliano ya Januari, Israel ilikuwa imeshatoa taarifa kuwa imeangamiza 75% ya vikosi vya Hamas, lakini wakati mateka wanatolewa ikaonekana kuwa Hamas wana askari wengi zaidi na ambao wamezidi kuingia mtaani. Sasa unavyoona wanaoandamana ndani ya Israeli, narudi kwenye swali lako la awali kabisa kuwa hawa ndio raia wa Israeli, yani wao wana malengo mengine, lakini serikali inayoongozwa na right wing wao wana malengo yale ambayo Netanyahu aliyazungumza mwezi uliopita yakaleta mzozo na washirika wake hata wa Kiarabu, ile inaitwa Great Israel, yani anatamani sasa kuona Israel inakuwa kubwa. Sababu kama tutazungumza kuwa shida ni Hamas, tunaulizana maswali. West Bank, ukingo wa magharibi, wa Palestina zaidi ya 1,000 wameuawa katika kipindi cha mzozo. Tunazungumza kuhusu Syria, vikosi vya Israel viko Quneitra, vikosi vya Israel viko Suweida, vikosi vya Israel viko pembezoni kabisa mwa Damascus. Tunazungumza kuhusu maeneo ya Bekaa kule Lebanoni, vikosi vya Israel vipo kule. Sasa Hamas wako wapi? Maanake tunapozungumza Hamas, Hamas ni Gaza. Sasa huku kote kwingine Israel anatafuta nini? Kwa hiyo unaweza ukaona tu kuwa hapo kuna mambo mengine kabisa tofauti na kile ambacho kinachoonekana na kile ambacho kinachozungumzwa. Wiki jana taarifa zilionyesha kuwa serikali ya Trump kupitia Trump ilikuwa imeunga mkono serikali ya Israel kwa vitendo vyake. Sauti anayoisikia ni ya Marekani peke yake.
Rabi, umemtaja Trump hapo, alionekana kama angemaliza vita duniani, lakini hata sasa ni kama ameachia Israeli ifanye inachojisikia, lakini bado anaonyesha anakerwa tu na vita vinavyoendelea huko Ukraine. Hali hii ya undumila kuwili.
Itafsiriwe vipi machoni pa ulimwengu?
Kumekuwa na minong'ono mingi kuhusu Trump na uwezo wake wa kugeuza mambo, na ukisikiliza baadhi ya wachambuzi, hata ukiingia kwenye mitandao mingi utaona kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa, hasa kuanzia kilichotoka kwenye kile mgogoro wa Marekani ndani ya Trump ule wa Jeffrey Epstein ambao Trump anahusishwa pia alihusika. Baadhi ya watu wanahisi kuwa viongozi wengi duniani ni kama vile wamesha nasa kwenye mtego wa mashirika makubwa kama vile AIPAC ya Kiyahudi ambayo yanaendesha serikali nzima za Ulaya na Marekani. Ni kama vile amenasa kwenye ule mtego, ni kama vile viongozi wa dunia wamewekewa, wako blackmail, tunaweza wakasema kuwa. Kwa hiyo wanashindwa wakati mwingine kutekeleza. Ni kama vile mtu anatamani, lakini anaona kama kawekewa silaha kichwani kwa ukifanya hivi tutafungua. Kwa hiyo unaweza ukamwona Trump ni kama vile anazungumza, kwa sababu ni wiki jana Trump amezungumza kuhusu Israeli kupoteza ushawishi wake wa kimataifa. Alisema kuwa Israeli inaweza ikashinda vita, lakini haiwezi ikashinda umma wa dunia. Inaweza ikawashinda Hamas, lakini itapoteza marafiki wengi duniani. Maanake kuwa macho yake yanaona ukweli, lakini vitendo vyake haviwezi vikaamua kile anachokiamua. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuwa nyuma ya haya kuna mambo mengi yanaendelea, lakini mfano chukulia Uingereza kuwa maandamano yanayotokea au watu waliofanya maandamano kwa wiki hii, unakaa unajiuliza kuwa je, hawa viongozi wanaounga mkono serikali ya Israeli wanawakilisha nani? Kwa sababu hao raia wao wako mitaani wakipinga kile kinachofanywa na serikali zao kusaidia yale yanayotokea Israel, lakini serikali zao haziwezi zikachukua hatua. Tunazungumza kuwa mamia ya watu wamekamatwa ndani ya London kwa ajili ya kuunga mkono ile Palestina Action. Sasa unajiuliza hii serikali inaowakamata watu wanaopinga kufadhili mauaji, lakini ni hivi karibuni tu kuwa kuna maandamano makubwa yanayopinga ziara ya rais wa Israel ndani ya Uingereza ambayo hayasikilizwi pia na yenyewe. Sasa unakaa unajiuliza mara mbili mbili kuwa nini kilicho nyuma ya hii. Kwa hiyo unarudi kwenye mawazo ya wachambuzi wengi, wanahisi kama viongozi wa Ulaya ni kama ni mateka wamewekwa sehemu, ila hawataki kuzungumza nini kinachowashikilia.
Sasa Rabi, tuseme ulimwengu umekosa ujasiri wa kusimamia haki, kwa vipi historia itawahukumu?
Kuna kile ambacho unaweza kusema kuwa jumuiya ya kimataifa, sheria za kimataifa ambazo zinazungumzwa na zimekuwa zikiimbwa duniani na huwa zinafanya kazi kwa wengine, lakini kwa wengine hazifanyi kazi. Unaona tangazo la Marekani linatangaza kabisa kuwa linazuia visa za maafisa wa Palestina kuja kushiriki mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao ukitazama kabisa kisheria ni makosa, kwa sababu ni mkutano wa Umoja wa Mataifa, hauna uhusiano na Marekani. Hii ni sehemu ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Lakini unaona tishio jipya la Marekani kwa viongozi wa Brazil kuwa na wenyewe huenda wakanyimwa visa. Kwa sababu nini? Brazil wanaunga mkono masuala ya Kipalestina. Sasa unashindwa kuelewa kuwa hawa wasimamizi wa hiki kitu kinaitwa sheria za kimataifa, je, imefika wakati halisi sasa tuzifumue, tuanze kurekebisha moja moja? Kwa sababu viongozi wanapokwenda kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa hawana shida na Marekani. Marekani ni zipo tu ofisi ambazo hahusiki yeye, inayohusika ni Umoja wa Mataifa. Sasa kama Marekani anaweza kutumia uamuzi wake wa kudhibiti nchi zingine zisifike zikahudhuria mkutano ambao ni wa Umoja wa Mataifa, tunakuwa tunajiuliza mara mbili mbili kuwa huu Umoja wa Mataifa ni nani? Kwa nini wenyewe unashindwa kuchukua hatua? Kwa nini wanachama wa Umoja wa Mataifa wasichukue hatua kuwa kama kuna wenzetu wanazuiliwa kuhudhuria mkutano, basi ni bora wote tusiende? Labda ingestuka kuhisi kuwa sina maamuzi juu ya Umoja wa Mataifa, lakini kuna wakati hujisahau kuhisi kuwa mimi ndio Umoja wa Mataifa, naweza nikafanya maamuzi yoyote kutoka kile ninachojisikia.
Nam ni Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, akihitimisha mazungumzo nami. Napitia ujumbe wako uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Jafari Kopo Moshi unasema suluhisho pekee la vita ni mazungumzo ya amani. Selegado Mudikala kutoka Msumbiji unasema lengo la Israel ni kuchukua Gaza. Mudi Mabegi wa Dar es Salaam, Tanzania unasema serikali ya Tanzania wekezeni na kufundisha zaidi watoto. Usiache kutembelea tovuti yetu BBC Swahili. Taarifa ya ndege za Kitanzania zinazoruka kwa mafuta ya bodaboda tumekwisha kukuchapishia hapo, unaweza kusoma kwa kina taarifa hiyo na kuona picha ya ndege zenyewe. Matangazo haya yamesimamiwa